Wamama ukiishi na mume wako umwambie maneno haya. Unamwambia mume wangu, unanisikia? Humu ndani tutavurugana, tutakosana, tutaumizana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka, lakini kuhusu talaka sahau. Mimi sijui kitu kinaitwa kuachika. Ulinioa, ulinioa. Tutakosana wiki zima, hatutasalimiana, tunapishana kama bajaji zinagombea abiria. Lakini wiki ya tatu, dai vya kudai, nitakusamehe. Haondoki mtu hapa. Amen. Ndio. Wakati mwingine mkatishe tamaa mume wako, maana nafikiri akikufanyia vituko utaondoka. Umwambie kuondoka hapa haondoki mtu. Tutavurugana, hatoki mtu hapa. Tutakosana, hatoki mtu hapa. Kwa sababu sisi ni binadamu. Kuna wakati mtapishana maneno, kuna wakati mtapishana mitazamo, lakini ndio siwe sababu ya nyie kuachana. Ndio maana nawaambiaga mkikosana kwenye familia sameheaneni haraka. Kwa sababu gani? Huyo mwenzako haondoki, haendi kokote. Sasa usipomsamehe atakayekuwa anateseka ni nani? Maana mlango ni huo huo, sofa ni hizo hizo, TV ni hiyo hiyo, chumba ni hicho hicho, si na nini hicho hicho, masufuria ni yale yale. Sasa si utakuwa unateseka? Bora umsamehe ili mkae kwa amani. Sasa unakuta mtu anaenda kazini, sura iko hapa. Mama anasema za kazi. Nikutengenezee chai. Sasa unaunguruma kitu gani? Nawaambiaga ukiona mwenzio amekukosea usiweke moyoni, mwambie hey, mume wangu kaa hapo. Kuna shida gani? Kaa. Umenikwaza 1, 2, 3, 4. Kwa kweli sina amani. Hata kama una uwezo wa kulia, lia kabisa, lia, lia, lia. Umeniumiza. Mwambie kabisa yote ya kutoka moyoni. Kama na kichwa kizuri atasema nisamee mke wangu. Mwambie mimi nimekusamee. Unamnyenyua, mnakumbatiana, mwa. Ngoja niende jikoni nikakupikia chai. Yawe yameisha.